Na wakulima wa mpunga katika eneo la Mwea sasa wamepewa mafunzo ya kuzalisha mbegu za mmea huo ili kuongeza mazao. Mafunzo hayo yanaendeshwa na shirika la kilimo la KALRO pamoja na shirika la utaalam wa kipimo la Korea KOPIA. Wataalamu wa KALRO wanasema kuwa wakulima wamekuwa wakipata mazao duni ya mpunga kwa sababu ya kutumia mbegu gushi, akisema elimu hiyo itasaidia sana na itasambazwa maeneo yote yanayokuzwa mpunga ili kufikia wakulima wote. Hii ikiwa mbinu ya kuongeza mazao ya mpunga ili kutimiza matumizi ya Wakenya ya mpunga ambayo ni tani milioni 1, ilhali wakulima wanakuza tani 250,000 pekee.
Advanced technology to increase their rice productivity.
We are producing about 500 tons of seed, yet the demand now in 2024 is 1,000 tons. In another 2 to 3 years, we might have about 15 varieties of rice in Kenya. Some of them will be rice hybrid.
This is a good initiative because it helps in capacity building for farmers. We are going to, as per the program that is already been shared with us, there's a lot that we will learn on how to handle seed production.
Mtazamaji wangu, taarifa.